Online TV.
Nirudie ombi langu kwenu viongozi wa dini kuhusu kujumuisha masuala ya sensa kwenye mahubiri yenu. Tutakuwa na sensa mwakani, tumeanza kwa majaribio maeneo mbalimbali huko mnakotoka, lakini mwakani ndiyo ile kabisa kabisa sasa. Kwa hiyo tunaomba wahimizeni waumini wakubali kuhesabiwa, kwa sababu kawaida serikali ikitoa matamko ya sera hivi, ina shughuli hivi, anatokea tu kiongozi wa dini kwenda kupinga, na bado maamrisho yake kwenye kitabu chake hayamtumi hivyo. Kwa hiyo naomba sana, nendeni mkatuhimizie zoezi la sensa, lakini pia mpige kampeni ya kutosha kwenye swala la korona. Ukweli ni kwamba chanjo zinapunguza vifo hata ukipata, lakini pia inapunguza makali ya maumivu ya lile gonjwa. Kwa wale ambao hamjawahi kuonja hilo gonjwa wala hamjawahi kuona mgonjwa akihangaika na hilo gonjwa, hamwezi kuelewa. Lakini kwa wale ambao yameshawafika, kuna watu wamepoteza watatu wanne ndani ya nyumba. Kwa wale ambao yameshawafika wanajua ugumu na uchungu wa lile gonjwa. Tuwaelimisheni waumini wetu ili wakubali kuchanjwa. Tumesema sio lazima, lakini wengine wanasema tushaambiwa sio lazima, ila hajui akichanja anapata nini, asipochanja anakosa nini. Kwa hiyo naomba mnisaidie kuwaelimisha. Lakini chanjo ni kinga tu. Na kwa bahati nzuri, wakati natembelea maonyesho hapa, vijana wa kanisa hili wamenionyesha kazi yao. Wanazalisha, wanatengeneza kinga ambayo ni chanjo. Wakitengeneza kwenye muumbo wa majimaji, hiyo itakuwa chanjo. Wanatengeneza na miti, wamenionyesha pale. Kwa hiyo ni chanjo tu. Kwa hiyo kama wataamini ile ambayo inatengenezwa na watu wetu, ikikamilika, ikigeuzwa kuwa maji, ikitoa kwenye sirinji hivi na ipigwe, mtu anaamini kwa sababu imetengenezwa hapa, basi nitie moyo wale vijana watengeneze hizo kwa wingi. Watengeneze kwa wingi, tupeleke kwenye taasisi za kimataifa za afya ziangaliwe, ili watu wetu wachanjwe hizo. Zikikubaliwa watu wetu wachanje hizo. Sababu chanjo ni kinga tu. Wazungu walifanya kinga kwa vitu vyao walivyotumia, na hapa tunafanya kinga kwa vitu vyetu tunavyotumia. Lakini vitu vingine ni miti tu hii hii ambayo wenzetu hapa wa Anglican wale vijana wetu wanaitumia. Kwa hiyo chanjo ni kinga tu, inatokana na miti hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba mkatusaidie, lakini nipongeze jitihada za wale vijana wangu niliowakuta pale nje. Waende kwa nguvu, nasi wakifika pahali tutawasukuma taasisi za kimataifa ziwajue. Mengine changamoto nilizozungumza na Baba Askofu tutakwenda kuzifanyia kazi. Nimalizie kwa kuungana na Baba Askofu Mkuu kuwashukuru wale wote, kamati zote, wadhamini wetu wote waliofanya sherehe hizi zifanikiwe. Nimeona kwenye ratiba sherehe hizi ni siku tatu, Baba Askofu Mkuu? Ni siku tatu, naona ratiba 26, 27, 28. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kufanya sherehe hizi zifanikiwe. Nimalizie kwa kusema Mungu libariki Kanisa Anglikana Tanzania. Mungu azibariki dini na madhehebu yote Tanzania. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Mengi makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Mababa Askofu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, mpe mja wako ujira wake kabla jasho halijakauka. Kwa hotuba nzuri aliyotoa Mheshimiwa Rais ambayo imekonga mioyo yote na Watanzania, Tumpe makofi mengi na vigelegele tafadhali. Ninaomba tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa nimwachie Mchungaji Mwaluko amalike Askofu Mkuu ili aseme neno fupi la kushukuru na atoe kile alichokiandaa kwa heshima yako. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu Mkuu, tafadhali naomba nikualike sasa kufanya zoezi hilo la neno la shukurani pamoja na kukabidhi zawadi zetu ambazo utazisemea hapo na baadaye atapewa. Karibu sana Baba Askofu Mkuu.
Baba Askofu Mkuu, ukishatoa neno basi zile zawadi zilizoandaliwa umkabidhi Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Nasi tushangilie sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba Maaskofu mliopo, wasichana na wavulana, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana. Hotuba ulioitoa imesheheni mambo mengi, si tu ya kulisaidia Kanisa Anglikana Tanzania, lakini umegusa na madhehebu mengine ya dini. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru kipekee kwa kuweza kusimama muda mrefu. Kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, ulitoka safari ndefu, lakini kuhimili kusimama kwa muda huo kumetupa moyo kwamba tuna kiongozi ambaye yuko timamu katika afya pia na katika uzima, nasi tunaendelea kukuombea. Asante ya kanisa kwa kubeba ombi letu la kutambua vyuo vyetu vya kufundishia huduma, nasi tunaamini kwamba likifanyiwa kazi tutaweza kusimama vizuri zaidi na kuisaidia jamii ya Tanzania. Asante kwa ufafanuzi wako mkuu kuhusu serikali inavyoshughulikia swala la kodi. Asante kwa ujumbe makini kabisa kwa wakina baba wasiojua kwamba bila mama hakuna mwanamume duniani. Na hii tukudhihirishie tu Mheshimiwa, katika makanisa yanayoheshimu nafasi ya mwanamke, Kanisa Anglikana linaongoza. Ni hapa petu tu hatujafikia kwa mama kushika nafasi ya uaskofu, lakini tunao maaskofu wakuu ulimwenguni na tunashiriki nao katika vikao mbalimbali. Na hapa niwasimamisha wakina mama wachache ambao ni makasisi. Naomba msimame tafadhali. Mumpungie tu mkono rais wetu. Barikiwe sana. Hatua kwa hatua watafikia na hizo ngazi zingine. Tukuahidi kwamba swala la sensa tumelibeba na tutalifanyia kazi, na kama ulivyoomba tutaendelea kulifundisha sehemu kwa sehemu. Maandiko yanatuonyesha hata Yesu Kristo amezaliwa wakati mama na baba mlezi wake wakienda katika kuandikisha orodha ya watu. Kwa hiyo ni wajibu wetu, kanisa haliwezi kukwepa. Aidha, kuhusu kelele ndani na nje ya kanisa, tukuahidi tu kwamba tayari mkutano mkuu wa kanisa uliokutana mahali hapa Septemba 23 na 24, siku chache tu zilizopita, umeshaelekeza, hivyo serikali ijue kwamba jambo hili pia tunalishughulikia. Baada ya maneno haya, tukushukuru tena na tena kwa kufika, lakini kwa ujumbe wako kwa taifa na kwa kanisa. Kanisa limekuandalia zawadi ndogo. Zawadi ya kwanza ni neno la Mungu. Kwa kuwa utakuwa ukipita katika maeneo mengi, na kwa kuwa tayari uligusagusa maeneo hayo, tumeona tukukabidhi maandiko ambayo yatakusaidia kukuhekimisha kila wakati utakapokuwa unasema na waumini. Zawadi ya pili, wakina mama zangu wametuletea kitenge.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.